Habari za wakati huu mtazamaji wa SauTV. Karibu katika msimu wa sita wa Girls Standard, mahala ambapo tunakutana mabinti kuzungumza mada mbalimbali zinazowahusu wasichana. Leo tutagusa mada nyeti lakini yenye uhalisia mkubwa sana wa maisha ya mabinti wengi. Changamoto za kimaisha zinahamasisha vipi maendeleo ya kielimu ya msichana? Lakini katika kujadili mada hii sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni wangu hapa ambao watajitambulisha. Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Sabitina Haruni Msemo, natokea Arusha, ila nipo Mwanza sasa, chuo cha Mtakatifu Agustino.
Asante. Kwa majina naitwa Najma, natokea Arusha pia, ila nipo chuo cha Mtakatifu Agustino.
Tunaposema changamoto za kimaisha ni sehemu ya maisha ya kila binadamu, lakini kwa wasichana huja na uzito tofauti. Katika kujadili hili, ungana nami Pendo Abdallah hadi kufikia tamati. Tukianza kuangazia mada yetu, kwa upande wako Sabitina, ni changamoto gani za kimaisha ambazo umekumbana nazo katika safari yako ya kielimu?
Kwanza kabisa ni changamoto ya kiuchumi. Nikizungumzia changamoto ya kiuchumi, kila mtu anaelewa tunazungumzia nini. Kwa tukisema uchumi, nasema ni swala, ni changamoto sana la kifedha. Wakati nasoma nilikutana na hiyo changamoto, kama wakati natoka primary school kuendelea na secondary school. Ilikuwa ni wakati ambao kwanza mimi ni mtoto ambaye nimelelewa na familia moja, yani nikizungumzia ni single mother. Then kipindi hicho nilikuwa naishi na bibi. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia maisha yalikuwa ni hali gani, kwamba mimi ni mtoto wa single mother, lakini wakati huo pia hata huyo mama sikuwa naye, nilikuwa niko na bibi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuafford yale mahitaji ya mimi binafsi. Ilifika kipindi ambacho nashindwa kumwambia mtu kwamba nahitaji nini sasa. Sina wa kumshirikisha kwamba nahitaji nini katika ili niweze kuwa naendelea mbele, ili kuwa naweza kupush elimu yangu iwe mbele. Japokuwa nilikuwa na hamasa sana ya kusoma, nilikuwa natamani niwe mtu fulani hivi, ila nilikuwa nafikiria hasa tu nikimwambia bibi na naona jinsi tunavyoishi ni ngumu sana, hawezi akanisaidia, naweza pia nikampa naye mzigo. Wakati nafikiria sasa nimwambie nani? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ilikuwa tuseme tuliotoka katika hali duni, familia duni, tunaweza tukaelewa kwamba ni ngumu kuwasilisha changamoto yako ukiwa unaelewa kabisa familia yangu kwamba nina shida hii hapa, ila siwezi kuiwasilisha ukiwa mbele.
Hapo umezungumzia swala la kulelewa na familia ya upande mmoja, unamaanisha mama peke yake, lakini ukasema kwamba hata mama pia hakupata nafasi ya kukulea, ukawa unalelewa na bibi. Je, wakati huo unapata shida, je, hukuwa na uwezo wa kumwambia hata mama?
Wakati huo ilikuwa kwa kweli ni ngumu sana. Tunavyojua kwamba wakati bado nilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo hata ilikuwa familia ambayo naishi wakiona hata kama nina simu watahisi huyu msichana kashaharibikiwa tayari, sasa hivi ana simu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kusema kwamba nitawasiliana na mama, nitamwambia mama hichi na hichi na hichi. Ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ilifika mahali kwamba imepita kama miaka mitatu minne, sijui hata mama yangu yuko wapi. Sijui kwamba tunaweza kuelewana. Yaani sijui kwamba mama yangu yuko wapi. Mpaka najiuliza, hivi huyu mama anajua kwamba ana mtoto kweli? Aha, sielewi. Na wakati huo mimi ni mtoto ambaye kwetu niko peke yangu. Yeah. Ila nina ndugu wa kufikia, labda dada, kaka. Ila pia ilikuwa ni ngumu sana kuwapata kwa sababu nilikuwa kwenye mazingira ambayo ni limit sana mimi kuwafikia, kuweza kuambia labda nina shida moja, mbili, tatu. Ni ngumu. Kwanza ilikuwa kuna ile hofu kwamba kwa nini niwaambie, kwa nini niwatafute? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kimawasiliano, kuwafikia. Unasubiria mpaka wakati atakuja yeye.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe changamoto kubwa ambayo imekukumba ni ya kiuchumi. Haya, tukija kwako Najma.
Asante sana. Mimi changamoto nilizokutana nazo ambazo zimenipa nguvu ya kufikia hapa ni nyingi mno. Nikianza pia na swala zima la ubaguzi. Mimi nimelelewa na mamangu mkubwa, sina wazazi. Maisha niliokuwa naishi pale, yaani yanahitaji moyo na uvumilivu wa hali ya juu. Inafikia hatua unakosa hata kitu chochote kinachokufanya upate matumaini ya kusoma. Anaweza akakwambia labda sina hela, sina kitu fulani, inakukatisha tamaa, lakini imenipa nguvu sana. Unajua, mkiwa mnaishi pamoja hivi, unaona kabisa watoto wake ni wa thamani sana kuliko wewe. Hii inaleta changamoto, mtu unakuwa unakosa hata ile confidence ya kumwambia labda unahitaji kitu fulani, unakosa. Ubaguzi ni changamoto moja ambayo nimekuwa nayo na ilikuwa ikiniumiza sana. Anaweza akakwambia kitu hamna na unaona kwa watoto wake wanapata. Anakwambia, unamwambia daftari limeisha, mwezi mzima utaisha, hauna daftari la kusomea shule, hauna uniform, hauna kitu fulani. Hiyo nayo inakuwa ni changamoto mojawapo. Changamoto nyingine ni kazi za nyumbani, kazi za kupitiliza. Inafikia hatua huwezi kwenda shule mpaka umalize kazi nyumbani ndio uweze kutoka kwenda shuleni, ambapo hapo ukimaliza kazi mpaka ufike shule umechelewa, umepitwa na masomo, umepitwa na vipindi. Na changamoto nyingine pia ni changamoto ya kiuchumi. Uchumi unaweza ukawa saa ingine umeyumba, lakini inabidi aweze kukusapoti, lakini anakukatisha tamaa. Kuna changamoto nyingi sana na zinahitaji uvumilivu kufikia hatua unayotaka.
Sawa, pole na hongera kwa kujipambania. Je, tukirudi kwa upande wako Sabitina, unafikiri kwamba mazingira magumu ya nyumbani na umasikini ni vinaweza kumsababishia msichana kuwa na juhudi na nidhamu?
Kwa katika uhalisia hiyo ni sahihi sana, kwa sababu tunasema kila yani, wakati mgumu haudumu. Tukiongelea kwamba kwa mfano mimi changamoto zangu ilikuwa inanipa inspiration kwamba haya maisha sitamani kuyaishi baadaye, wala sitamani nione familia yangu mimi itaishi katika hayo maisha. Kwa hiyo ilikuwa inanipa focus, nijue ni nini ambacho nakitaka, ni nini ambacho yani, ilikuwa inanitengenezea kwamba hata kama nimeshindwa hapa nitaweza pale, nikishindwa leo kesho nitaweza. Mimi binafsi nikiangalia tu mazingira background inanipa changamoto, kwa hiyo inanipush, yani ile background tu inanipush, inanipa mimi inspiration, msukumo kwamba nini nifanye, yani nitumie mbinu gani ili niweze kujikwamua katika hizi changamoto ambazo nazipitia. Tukiangalia kwa mfano, unaweza ukasema sasa naweza nikafanya nini? Unaweza ukafikiria kwamba ni kitu gani ambacho naweza nikakianzisha ambacho kitanisapoti mimi, kitaisapoti familia yangu, nitaweza kuendelea. Yaani changamoto ndo zinatupa msukumo. Hauwezi kuwa na msukumo bila changamoto yoyote, na tunaamini kabisa katika msukumo ambao tunaupata unakujengea kitu katika yani mtazamo wako wa akili, ni nini ufikirie. Ni tofauti sana na mtu ambaye amekuwa katika maisha ya kila kitu ana afford, kila kitu anakipata kwa wakati. Yaani kufikiria kwake ni tofauti na mimi nitakavyofikiria. Yaani kwamba naweza kwanza nichukulie kitu kiurahisi sana, nikiona hata hichi kitu nikaona mbona kama watu wanachezea hichi kitu, kwangu mimi ikanichukulia kama ni opportunity. Yaani changamoto ambazo tunazipata zinatupeleka katika opportunities, katika mambo ambayo tunakuwa tunaya dream, vitu ambavyo hamna mtu ambaye ametokea kwenye maisha magumu anatamani aendelee kuyaishi au familia yake aendelee kuyaishi.
Kwa upande wako Najma, umezungumzia swala la ubaguzi wakati unalelewa na mama mkubwa. Je, kwa wakati huo wewe haukuwa na access yoyote ya kumfikia ndugu mwingine?
Hapana, sikuwa na access yoyote ya kumfikia ndugu mwingine. Kwa sababu gani? Mama kipindi hiyo kabla hajafariki alikuwa mbali, alikuwa anaishi mkoa mwingine kabisa, na ilikuwa inafikia hatua hata alikuwa akipiga simu kunipa niongee naye, umebaki tu ile halo, shikamoo mama, salama, naendelea vizuri. Unashindwa, unamwambiaje mama, hali ni ngumu, unashindwa unaanzia wapi? Hapo amekaa saa hiyo anakuangalia hivi, inabidi unazuga, niko vizuri, niko salama, lakini moyoni umebaki na kitu kinaumiza sana. Kwa hiyo kufikia ndugu wengine ilikuwa hakuna. Hata mjomba kipindi hiyo alikuwa yuko Bennett sana na mama mkubwa, ilikuwa hata akielezewa kuhusu kitu fulani kimetokea, nimefanya kosa fulani, alikuwa hana muda wa kunisikiliza, alikuwa anatekeleza atakachoambiwa.
Na unadhani hayo matendo ambayo alikuwa anayafanya mama mkubwa yalikuwa yanatokana na nini kwa wakati huo?
Yalikuwa yanatokana na ile, yani ni ile tu Ubaguzi tu mtu anao, anaona unajua ile mtoto ambaye si wako ni si wako, huwezi kumpa malezi unayowapa watoto wako wa kuwazaa wewe. Kwa hiyo alikuwa anaona kama mimi pale ndo kama nitafanya kazi, nitafanya nini, nitafanya nini, ila siwezi kuwafikia watoto wake. Kama kwenye swala la kielimu, siwezi kumfikia mtoto wake, siwezi kumkuta mtoto wake. Watoto wake wamesoma shule nzuri za international, lakini mimi nimesoma shule za kawaida hizi za Kayumba School.
Lakini tusalie hapo hapo, unafikiri hayo mambo yote ambayo alikuwa anayafanya mama mkubwa yamekujengea uwezo wa kufikiri na juhudi zaidi au yamekubomoa?
Yaani nipo imara, nipo fit. Isitoshe tupo wawili, nina mdogo wangu ameingia darasa la 5. Kila kitu ni juu yangu, lazima nipambane. Tofauti na elimu, unakuta nakuwa na part time jobs ambazo nafanya zinaniingizia kipato, napata juhudi ya kupambana, nipambane nije niishi na mdogo wangu.
Unafikiri mbinu gani ambazo ulitumia ili kukabiliana na changamoto hizo na bila kuteteleka kielimu?
Kwanza kabisa mimi binafsi nilijiimarisha. Nikisema nilijiimarisha, nilijitafutia vyanzo uchumi cha kwanza, na pia nilijihamasisha binafsi. Ilifika kwamba niseme haya mambo siwezi kukaa nayo peke yangu. Ikiwa kuna jambo ambalo naona kabisa hili halipo sawa, inabidi nikwambie. Yaani kwa maana huwezi ukanitendea ubaya nikawa kila siku naumia peke yangu. Kwamba nitakwambia, nitakupata, nitakwambia, nitakurekebisha, kwa sababu jamii ina mila potofu kwamba mtoto wa kike hana sauti. Kutokana na hivyo, kukosa sauti kwa mtoto wa kike kuna mdumaza kiakili, kuna mdumaza kimaendeleo. Hivyo ninabidi nikwambie ili uondokane na ile dhana potofu kwamba hata mimi nina uwezo wa kusimama na kuongea.
Mtazamaji, tumejifunza mengi kutokana na mada yetu, lakini kubwa zaidi ni kwamba changamoto za kimaisha sio mwisho wa safari ya kielimu ya msichana, bali hugeuka kuwa fursa kama atapata motisha na mazingira rafiki ya kujifunzia. Nawe unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini kuhusiana na mada yetu, changamoto za kimaisha zinahamasisha vipi maendeleo ya msichana kielimu?